Na hospitali ya pili ya jiji ndio hii hapa leo ya Kaloleni. Naomba kutamka rasmi kuzinduliwa kwa hospitali hii kwa niaba ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi kubwa ya CCM ni kuisimamia serikali. Mwelewe kabisa hilo. Sisi ndio tunaosimamia serikali na sisi ndio wenye ilani, na ndio maana niko hapa.
Sisi kama watumishi wa Kaloleni tumejipanga vizuri sana katika kutoa huduma katika ngazi ya hospitali.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni jijini Arusha na ni katika kituo cha afya cha Kaloleni ambapo leo kimepandishwa hadhi rasmi kutoka kituo cha afya mpaka hospitali ya wilaya. Lakini uzinduzi wa hospitali hii inaendana sambamba na siku 2 ya huduma ya matibabu kambi ambayo itafanyika leo na kesho tarehe 15, ambapo watu watapata huduma bure ya matibabu ya magonjwa mbalimbali na ushauri wa kitaalamu wa kidaktari unafanyika hapa. Lakini mgeni rasmi ambaye ndiye amefika katika uzinduzi huu, ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Arusha, kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jacobo, ameeleza namna bora ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha huduma zake hasa kwa wananchi. Hii ni hospitali ya pili sasa katika jiji la Arusha, ambapo hospitali ya kwanza iko Njiro Container, ya pili ni hii hapa ya Kaloleni. Kwa sasa wananchi watakuwa wameondokana na zile changamoto mbalimbali za kihuduma. Kwa hiyo hospitali hii sasa itakuwa inatoa huduma mbalimbali za kibingwa ambazo zinatarajiwa kufanyika hapa.
Kubadilishwa kwa kituo cha afya Kaloleni kuwa hospitali ya Kaloleni ni hatua kubwa na muhimu katika kuboresha huduma za afya katika eneo hili. Mabadiliko haya yataongeza upatikanaji wa huduma za kibingwa, kupunguza rufaa zisizo za lazima na kuwasaidia wananchi kupata matibabu kwa wakati. Yaani badala ya mtu kuja hapa kuambia bwana sasa tunakuandikia rufaa nenda hospitali fulani, hapa ndio hospitali ndio kafika sasa. Yaani kama rufaa kaandikiwa huko ndo amekuja hapa. Kwa hiyo sasa hivi ukija hapa umekuja hospitali, hujaja kituo cha afya, umekuja hospitalini, mambo yote ambayo utakuwa kuyapata ukiwa pale Mount Meru ambayo ni hospitali ya mkoa, mengine utayapata hapa hapa, kwa sababu kule sasa itakuwa ni rufaa kubwa ya kimkoa. Hapa tunaamini mambo yote yatakamilikia hapa, kwa sababu pia vifaa vyetu tulivyo navyo ni vya kisasa na vinatoa huduma ambavyo wote tutakuwa mashahidi pale ambapo tunaleta watu wetu wanaoumwa ama sisi wenyewe tukipata changamoto za kiafya. Jamani, ndugu zangu Waislamu wanasema maradhi ni sunna, kila mtu anaweza kaugua kwa wakati mmoja au mwingine, si ndio? Maradhi kaombea mwanadamu. Leo tuko wazima tunaongea, naweza kutoka hapo kwenye geti nikahisi mabadiliko nikalazimika tena kurudi hapa hapa. Jambo langu la muhimu, nimekuwa nikiongea na watumishi wangu wa kada ya afya nikiwaambia jitahidini kusali asubuhi kabla mjaenda kuhudumia watu nyumbani, hata ukifika kazini sali. Lakini waombe hata sisi ambao tunakuja, Mungu atumie mikono ya yule anayeenda kutukamata ama kutuhudumia tupone. Yaani usiwe tayari ushakuwa na Wamasai wanasema negative attitude, yani umeshakuwa na muono hasi dhidi ya anayekuhudumia. Fanya kumuombea kwamba huyu daktari wangu wa leo, mpigie hata ibada kidogo tu, hata kusema tu bismillah basi. Yani Mungu abariki mikono yake ili akikuhudumia upate matokeo chanya. Kwa hiyo sote tunahitajika kumrejea Mungu kwanza, ili mikono ya mwanadamu inayotuhudumia basi ipate baraka na huduma tunayopata iwe yenye matokeo chanya. Kwa hiyo ni waombe wote tunaoleta wagonjwa na sisi wenyewe wagonjwa tunaokuja, mioyo yetu kwanza mtazame Mungu, lakini Mungu huyo asitumie mikono ya wanadamu walioleta hapa hospitali ya Kaloleni kutuponya. Kupitia hospitali hii wananchi watanufaika na huduma mbalimbali ikiwemo huduma za dharura, huduma za mama na mtoto, maabara, upasuaji, huduma za kibingwa na bobezi, pamoja na huduma nyingine muhimu ambazo hapo awali zilikuwa zikihitaji mwananchi kusafiri umbali mrefu kuzifuata. Yaani badala ya mtu sasa kutoka hapa kwenda umbali mrefu atakuwa anaishi hapa hapa Kaloleni. Kila kitu kinakaa sawa. Ndugu viongozi na wananchi, serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu ya afya, vifaa tiba pamoja na kuongeza wataalamu wa afya ili kuhakikisha hospitali hii inatoa huduma bora zinazokidhi mahitaji ya wananchi.
Hata hivyo, mafanikio ya hospitali hii yatategemea ushirikiano wetu sote katika kuitunza, kuilinda na kuhakikisha inatumika kwa manufaa ya jamii. Leo tunafurahia hospitali yetu hii kuzinduliwa rasmi kutoa huduma za kihospitali. Lakini tunao wajibu wa kutunza kuanzia mazingira. Mama zangu, sasa naomba niongee na mama zangu. Mama zangu ambao ndio Mungu amewapa, amewakirimu heshima ya kutuleta duniani. Ninyi ndio mmebeba dhamana ya sisi kuja duniani. Niwaombe, usikubali kushawishiwa wala kudanganywa wala kusahaulishwa umuhimu wa kwenda kituo cha afya pale ambapo unajisikia una ujauzito. Whether ukapime au umeshaanza kuattend clinic, usikubali kurubuniwa. Kiufupi, tuache kujifungulia nje ya vituo vya afya. Tusijifungulie majumbani. Tusiende kwa waganga wa kienyeji. Tujizatiti sana kutumia vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Serikali imewekeza fedha nyingi kuhakikisha Watanzania wanajifungua salama. Imesogeza huduma hizi za afya karibu na sisi. Mama zangu, ningekuwa naweza kuongea Kimasai ningesisitiza kwa Kimasai. Huko majumbani kuna watu wanajifungulia nyumbani na wengine kwa kushawishiwa tu. Sasa sisi tuwe mfano. Tuwe mfano kwa takwimu ya wananchi wanaoenda kujifungulia kwenye vituo vya afya na hospitali zetu kwenye hili taifa. Tusiwe mfano wa kuwa na watu wengi ambao hawaendi kwenye vituo vya afya kwenda kujifungua. Hiyo sio nzuri, kwa sababu ukijifungua kwenye kituo cha afya, jambo la kwanza la muhimu ni kwamba utakuwa salama, utakuwa unahudumiwa na watu wanaoelewa. Lakini kule nyumbani, wakati mwingine mtu anaweza kapoteza maisha kwa sababu tu amehudumiwa na watu wasio na taaluma hiyo, si ndio jamani? Kwa niwaombe wote ambao tuna wajawazito nyumbani, wanaume kama mie, dada, kaka, kama una mtu yote nyumbani ambaye ni mjamzito, basi mshauri na umshawishi na umpeleke kwenye kituo cha afya, na tujitahidi kuhudhuria kliniki zetu ili tuelewe na tujue hali ya viumbe ambavyo Mungu kaviweka kwenye tumbo letu kwamba tunawaleta duniani. Naomba sasa nitamke rasmi kwa niaba ya serikali ya wilaya, kwa niaba ya serikali ya mkoa, kwa niaba ya waziri wa afya na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba leo tarehe 14, leo tarehe 14 siku ya Alhamisi, sasa hivi ni saa 5:20 na kitu hivi, hospitali ya wilaya ya Kaloleni, hospitali yetu ya Kaloleni leo imeanza rasmi kutoa huduma ikiwa na hadhi ya hospitali. Kwa mantiki hiyo sasa Arusha, halmashauri ya jiji la Arusha tuna hospitali mbili. Hospitali ya kwanza ya jiji ipo kule Njiro na hospitali ya pili ya jiji ndio hii hapa leo ya Kaloleni. Naomba kutamka rasmi kuzinduliwa kwa hospitali hii kwa niaba ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na katika ilani ya CCM ibara ya 7b inasema kila halmashauri au kila jiji lazima iwe na hospitali mbili, lazima iwe na hospitali moja ya wilaya. Hapa kwetu Arusha jiji hivi leo hii tunapozungumza tuna hospitali mbili katika jiji la Arusha. Nao ni hii ya Kaloleni na ile iliyoko kule Njiro. Piga makofi kwa Dr. Samia. Mgeni rasmi, ulisema tusiongee sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumpongeza Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Jiji Dr. Maduhu akisaidiana na Dr. Anna Kimaro ambaye ni mkuu wa hospitali hii kwa jitihada zao nzuri ya dhati walioifanya katika hospitali hii. Hongereni sana sana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Dr. Anna Kimaro, waziri wa afya, alikupa zawadi siku hiyo, lakini jinsi ulivyo mchoyo hujanigawia hata soda na mimi siku nilikuwepo. Makosa yako mengine yote nitakusamehe, lakini hii sintasahau, sitakusamehe mpaka uniletee hata soda baadaye au nemasheri kidogo ndio nitakusamehe. Sasa kama uelewi nemasheri, tafuta mzee wa Kimasai atakwambia nemasheri ni nini. Niwapongeze kwa dhati watumishi wote wa hapa Kaloleni. Mnajitahidi kutoa huduma, mnajitahidi sana. Ombi langu kwenu ni hili: Wakija wagonjwa waliozidiwa, najua baadaye kuna uchangiaji wa gharama. Msidhubutu kuacha bila kuwahudumia, msidhubutu kabisa, na msiwacheleweshe bila kuwahudumia. Hilo nikisikia litaniumiza sana na nitapiga kelele mpaka rais asikie. Wahudumieni wagonjwa hata kama hana sumni. Mambo mengine yaje baadaye. Hapo vipi? Mambo mengine yaje baadaye. Wahudumieni wagonjwa bila kuwapendelea. Msiangalie sura. Mkimkuta mtu mwenye kipara mnamhudumia haraka. Mkimkuta mnalahoi mnamchagua. Hiyo hapana. Nitakuwa napita kila siku hapa nikikuta changamoto, ana nalia na wewe, na Dr. Maduhu nalia na wewe, na mkurugenzi nalia na wewe. Kazi kubwa ya CCM ni kuisimamia serikali. Mwelewe kabisa hilo. Sisi ndio tunaosimamia serikali na sisi ndio wenye ilani, na ndio maana niko hapa. Hapo vipi? Kwa hiyo nikikuta unakwenda ndivyo sivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ni kijana wangu, nalia na wewe na kupiga pini. Naomba nisiwacheleweshe sana. Najua mna hamu ya kupata huduma. Najua wengine mmewahi sana. Hongereni sana. Na Mwenyezi Mungu wa amani awabariki wote mpate huduma kwa wakati mwafaka. Na Mungu wa amani awajalie mwende majumbani salama mkiwa na afya njema.
Ndugu mgeni rasmi, naomba pia nimshukuru mkurugenzi kwa namna ambavyo anatusukuma kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao sisi tunasimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora kwa kuwasogezea huduma. Na hapa tunapozungumza, maana yake tumesogeza huduma za kibingwa bobezi kwenye hospitali yetu ya Kaloleni. Na hivi tunapozungumza, wiki iliyopita baraza la madiwani kwa wiki hii limeidhinisha ubia kati ya hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo ambao wataanza pia kutoa huduma kwenye kituo chetu hiki cha afya Kaloleni. Kwa ubia huu, maana yake wagonjwa wa moyo wataanzia kuonwa kwenye hospitali ya Kaloleni na watapata huduma hapa hapa. Wale ambao watastahili kuishia hapa wataishia hapa, na wale ambao watahitaji rufaa wataondoka hapa na rufaa, lakini pia akiwa ameonwa tayari na daktari kutoka kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuruhusu ubia wa namna hii ambao ni kuwaboreshea tu wananchi huduma za afya.
Nikishukuru kuanzia rais wetu, waziri pamoja na viongozi wote ambao wametambua kazi hii ambayo imefanywa na kituo chetu na sasa kutupa ithibati ya kuwa hospitali. Nipende pia kuwashukuru watumishi wenzangu. Ninajua haya yote na sifa zote hizi zisingekuja kama sio nyie kujitoa kwa moyo wa dhati kabisa na kufanya kazi. Niombe tu kwa mkoa pamoja na uongozi mzima, sisi kama watumishi wa Kaloleni tumejipanga vizuri sana katika kuendelea kutoa huduma katika ngazi ya hospitali. Na ari hii ambayo mnaiona ndugu wananchi, ni tumewezeshwa watumishi, tunapata zile stahiki na tunaomba kwamba zile stahiki zetu ziendelee kutolewa ili tuendelee kufanya kazi kwa moyo, kwa ari, na kama tukifanya kwa ari basi tutarudisha vyema kwa wagonjwa wetu na ambao wanatumia huduma.
Kituo chetu cha afya Kaloleni kazi yake sasa ni kutoa ushauri kwenye vituo vingine ambavyo havijafikia hadhi hii ya kuwa hospitali. Kama alivyozungumza mganga mkuu wa wilaya, tunavyo vituo vyetu vitatu. Tulikuwa na vituo vitatu, sasa tumebaki na viwili. Vituo vingine kwa maana ya Ngarenaro na Levolosi, na vyenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa chama tunaendelea kupambana navyo kuhakikisha kwamba na vyenyewe vinafikia hadhi hii. Na hii yote ni kupelekea kupunguza mzigo mzito ambao tunaupelekea hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo wananchi badala ya kukimbilia Mount Meru na hospitali nyingine binafsi, kituo chao cha kwanza kiwe ni Kaloleni.
Kaloleni, lakini pia vituo vyetu viwili vilivyobaki ni vite tena vitatu, mwenyekiti na mwenyekiti wa chama pamoja na mgeni rasmi, kwa maana ya Levolosi, Ngarenaro na ile hospitali yetu ya jiji. Tukikamilisha kwa ukamilifu wake, Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa chama, tutakuwa tudaiwi kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya afya. Baada ya maneno haya machache na bila kupoteza wakati, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhira hii iliyoko mbele yako, kwa sababu wananchi wako wanaendelea kusubiria huduma. Basi kwa shughuli hii tusije tukageuka tena kuwa kero, kwa sababu lengo kubwa ni wananchi kupata huduma.